Wa kamati kuu, viongozi wote, meza kuu, itifaki imezingatiwa. Kwa majina naitwa ndugu Bill Francis Chidabwa, mwenyekiti wa vijana Chama cha Mapinduzi mkoa huu wa Dodoma. Awali ya yote, bila kupoteza muda, bila kuharibu uzuri wa mambo ya msingi ambayo tayari yamekwisha zungumzwa na viongozi wote, mimi binafsi niwapongezeni sana kwa sababu ni utaratibu mzuri wa kuhusisha na kujumuisha viongozi wote katika kada tofauti tofauti ili kufanikisha jambo la msingi. Nimpongeze mkuu wa mkoa na niwapongezeni wote ikiwemo rasmi wa mkoa ambaye ndio mtendaji mkuu. Mungu awabariki sana, na hili jambo liendelee kuwa la pamoja, kila mtu ahisi ni sehemu ya kufanikisha jambo la msingi. Huruka ya binadamu, unaposhindwa kumshirikisha hata kama jambo linamhusu, huwa anatendi kujitoa pembeni, lakini unapomshirikisha anakuwa sehemu ya kufanikisha na anahisi ni lake. Hiyo natural law. Lakini jambo la pili, naomba kushauri katika hatua ya tatu ambayo mtaalamu alizungumza, baada ya kufanyika kwa sensa. Sijui kama limekuwa likifanyika, kama linafanyika ni vema, lakini shauri, baada ya kufanyika kwa sensa, mimi binafsi naomba muende mbali zaidi, mtoe ushauri technically kwa serikali, kwa sababu mtakwenda field, mtaona ethical practices humo ndani ambazo zinafanyika, mtaona viwango vya asilimia kwa maana makundi tofauti tofauti, kama ni vijana. Kwa mfano sasa hivi current data kama sitokosea, asilimia 77 ya total population ni vijana chini ya miaka 35. Hii ni data sasa hivi. Tafsiri yake mtakapokwenda mtabaini uhalisia wa current situation. Muende mbali mkashauri serikali yetu technically, kwa kiwango hiki cha vijana, kwa kiwango hiki cha kina mama, kwa kiwango hiki cha kundi tofauti, tunashauri serikali iinvest kwa vijana hawa. Tunashauri serikali iwe na succession plan kwa vijana hawa. Tunashauri serikali iwe na empowerment kwa nguvu hii kutokana na idadi hii, kwa sababu hawa ndio watu ambao tunakwenda kuikabidhi nchi kwa leo na kesho. Mwende mbali, pamoja na kwamba baada ya kufanyika sensa italeteleza utafiti wa maeneo tofauti tofauti kama ambavyo mtaalamu amesema, lakini na nyie pia muwe mna sehemu ya kushauri serikali technically. Vijana hawa ndio ambao wapo wengi kwa sasa. Vijana hawa tunashauri serikali kuwe kuna 1, 2, 3, kuwepo kuna succession plan, kwa sababu hawa ndio watu ambao tunakwenda kuwakabidhi nchi na hawa ndio watu ambao wanakwenda kuongoza nchi leo na kesho. Lakini pili, muende mkashauri vile vile kwa viongozi wetu wa dini, pamoja na kwamba wanafanya, lakini muende mkashauri na kusisitiza viongozi wetu wa dini waendelee bila kuchoka kutulea kiroho waumini wake katika nyumba za ibada, vijana na makundi yote, kwa sababu hata kama serikali itatunga sheria nyingi kiasi gani, bila vijana jamii kulelewa kiroho ni kazi bure, kwa sababu bila kufanya hivyo, nyumba hizi za ibada tumeziona baadhi yetu tukizitumia vibaya na yale matakwa ya msingi ambayo Mwenyezi Mungu ametoa mamlaka. Huo ndio ushauri. Lakini jambo la nne kama sio la tano, mmesema mnakwenda kuzungumza kwa mara ya kwanza, takwimu wamesema kwa mara ya kwanza mnakwenda kutoa takwimu za majengo. Sasa kwenye majengo haya tunafahamu yako magodown na majengo mengine mengi na biashara ambazo zinafanyika, taifa linakosa kodi, matokeo yake tunakosa maendeleo ya msingi kwa wakati yenye uwiano wa watu wa leo. Kuna kitu kinaitwa social cooperative responsibility, yani zile obligation ambazo taasisi, biashara zinatakiwa zitoe mchango wake kwa jamii. Sio kila taasisi au biashara zimekuwa zikitoa mchango wake kwa jamii inayozunguka. Kwa kupitia takwimu hizi, muende mkashauri pia, tumebaini maeneo fulani hayatoi ile social cooperative responsibility katika jamii husika au inatoa, mka appreciate pia. Mfano katika chuo cha Hombolo kipo pale, nafikiri mkuu wake yupo. Chuo hiki kina utaratibu wa kusomesha vijana kadhaa katika jamii ile kama obligation yao. Tuwapigeni makofi, sio dhambi, pamoja na wengine wote. Lakini yako maeneo ya kibiashara na taasisi wana ignore, wakati hili jambo lipo kisheria. Lakini jambo la mwisho kabisa, baada ya ufanyaji huu sensa, mwende mkashauri pia serikali kwa jambo la usalama. Pamoja na kwamba usalama upo, lakini technically na nyie muwe mna sehemu yenu ya kushauri serikali. Kwa mfano, mkoa wetu wa Dodoma sasa ni mkubwa kitakwimu, pia wakazi ni wengi na tunashuhudia.
Hivi ninavyozungumza kuna mitaa bado haina usalama wa kutosha, Makole, Chang'ombe na kadhalika. Jana ofisi ya CCM Makole imevunjwa, kiasi chake imevamiwa. Sio dhambi kuzungumza kwa sababu ni kijana. Sasa muende mkashauri pia kwa idadi hii iliyopo sasa hivi ya wakati huo mtakaoibaini, lazima kuwe kuna input kiasi gani ya kiwango cha security ili kukava eneo zima la watu wake. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.